Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora waja kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana, Mama Dangote kuzungumza kauli ambayo for sure imezua ukakasi kwenye masikio ya watu wengi sana, kusema kwamba kwa nini mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akifuatilia sana mahusiano ya Diamond. Tena kubwa zaidi ni kwamba mama mzazi wa Diamond amekuwa akimpangia Diamond Platnumz wanawake wa kuoa bwana, juu ya hizi kauli ambazo anazungumza na kuonekana kwamba kama vile hahitaji hivi kumuona mwanadada Zuchu akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Tena kubwa zaidi ni kwamba kama vile hahitaji kuona Diamond Platnumz akimuoa mwanadada Zuchu na kusema kwamba Diamond Platnumz bana ni bosi kwa mwanadada Zuchu. Kwa hiyo Diamond kumuoa Zuchu ni kama vile kujizalilisha hivi, kwa sababu ni ngumu sana bosi kumuoa mfanyakazi wake. Huenda ikawa labda kwenye upande wa kazi kama vile kuna baadhi ya vitu vitafeli hivi, kwa maana kwamba mtaanza kuingiza mapenzi kuliko kazi. Ndio hichi ambacho kinaendelea kwa mwanae Diamond Platnumz bana. Kiukweli mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akipiga sana vita penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na kauli ambazo amekuwa akiziongea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikionyesha kwamba kama vile hahitaji mwanadada Zuchu kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kubwa zaidi ni kwamba siku ya juzi bana, kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao hii ya kijamii yakimhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kufunga ndoa na mwanadada Zuchu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Diamond Platnumz alisikika kwenye moja interview ambayo alikuwa anahojiwa na kituo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, kwenye kipindi cha Refresh, na yule mtangazaji wa Refresh alimuuliza bwana mkubwa Diamond Platnumz juu ya yeye kumuoa bibi mama wake Zuchu na kumuuliza kwamba huenda ikawa labda kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond na Zuchu bana walipanga kuoana mwezi wa 11 mwaka huu. Diamond alikanusha na kusema kwamba huko ni mbali sana, atamuoa mwanadada Zuchu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa maana kwamba ndani ya mwezi huu wa tatu bana. Ni kitu ambacho for sure kimeendelea kutrend sana baada ya kauli hiyo ambayo alitoa bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kuonesha kwamba ana nia kumuoa mwanadada Zuchu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, ifahamike kwamba kuna kauli nyingine ambayo inaendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kimhusu mama mzazi wa Diamond pamoja na dada yake Esma Platnumz. Alisha kuzungumza kusema kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na wao wamemwandaa mwanamke ambaye atabidi Diamond Platnumz amuoe bwana, anayejulikana kwa jina la Sofia, na ndipo hapo ambapo Diamond Platnumz alikanusha kusema kwamba hataweza kumuoa mwanadada Sofia, mbadala wake yeye atamuoa mwanadada Zuchu bana, ndiyo chaguo la moyo wake. Mpaka kuibuka maneno kutoka kwa Mange Kimambi kusema kwamba kwa nini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye asikilizi hata mzazi wake nini ambacho anazungumza, huenda ikawa labda mwanadada Zuchu anashirikiana na mama yake kumloga Diamond Platnumz. Kauli hiyo kiukweli ilikaa sana kwenye mindset ya mama mzazi wa Diamond na vile vile dada wa Esma Platnumz, mpaka akazungumza kauli kama hiyo kuonekana kwamba kama vile mwanadada Zuchu na mama yake wanashirikiana sana kumloga Diamond ili asiendelee kumwangalia mwanamke yeyote, mbadala wake amwangalie Zuchu tu. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz kiukweli imemuibua mama mzazi wa Diamond Platnumz bana, mama Dangote kusema kwamba sidhani kama Diamond Platnumz bana atamuoa mwanadada Zuchu. Kwanza Diamond Platnumz muda wake wa kuoa bado, muda ukifika basi ataoa bana, lakini kwa sasa hivi sidhani kama Diamond atamuoa mwanamke yeyote yule, kwa sababu kama alinikatalia mimi mama yake mzazi ambaye nimemzaa kumuoa mwanadada Sofia, sidhani kama ataweza kumkubalia mtu mwingine yeyote, kwa sababu Diamond Platnumz anaamini sana kupitia mimi na mimi ndio kila kitu kwake. Kwa hiyo mimi ndiye ambaye na uwezo wa kumwambia nini afanye na akafuata, hata kama apendi, amini apende asipende, lakini lazima atafuata kwa mujibu wa mimi mama mzazi nimezungumza, kwa sababu nimempatia shida sana mwanangu na sitaki kuona kwamba mtu yeyote akimtumia mwanangu kwa maslahi yake binafsi kulingana na hichi ambacho kinaendelea. Na nimeshasikia maneno ambayo yanaendelea juu ya masuala ya kishirikina juu ya Diamond Platnumz. Nadhani hili swala tutalitatua sio muda mrefu inshallah, ngoja tusubiri Ramadhani iishe. Alisikika mama mzazi wa Diamond Platnumz akizungumza kauli kama hiyo, akiwa na maana ya kwamba huenda ikawa labda mwanadada Zuchu anashirikiana na mama mzazi, amini mama yake mzazi kumloga bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni kauli ambayo alishakuzungumza hata mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba mwanadada Zuchu Ni king'ang'anizi, amekuwa akimng'ang'ania Diamond Platnumz kama kupe bwana, na kufikia hatua mpaka kumtengenezea makombe ya kumloga bwana mkubwa Diamond Platnumz ili asiendelee kuangalia wanawake wengine mbali na yeye Zuchu bana. Ndio maana mama mzazi wa Diamond Platnumz bana anamchukia sana mwanadada Zuchu kuwepo pale Wasafi, na anampenda tu kinafiki kutokana na ana ukaribu na mtoto wake, lakini for sure hapendi kabisa kumuona mama mzazi, amini hapendi sana kumuona Zuchu akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kuisupport kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Diamond juu ya hiki ambacho kinaendelea, kusema kwamba Diamond Platnumz bana muda wake wa kuoa bado, endapo kama itafikia muda wa kuoa basi ataoa, lakini sio kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond. Ni ngumu sana bosi kumuoa mfanyakazi wake. Kwa hiyo huenda ikawa labda hizi ni rumors tu ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bana siku ya juzi alisha kufunguka kwenye moja ya interview ambayo alikuwa amehojiwa na kusema kwamba huwezi ukasikia mama yake mzazi akilizungumzia penzi lake yeye na mwanadada Zuchu, lakini vile vile hautaweza kumsikia mama mzazi wa Zuchu pia akilizungumzia penzi la Zuchu na Diamond. Sasa imekuwaje siku ya leo mama mzazi wa Diamond anazungumza juu ya mahusiano ya Diamond na Zuchu na kusema kwamba hawawezi kuoana kwa sababu Diamond ni mtoto wake na anamsikiliza sana, kitu ambacho akipendi mamake, sidhani kama yeye atakipenda. Huenda ikawa hiki ambacho kinaendelea kikawa tu ni trending kama ilivyokuwa kawaida bwana mkubwa Diamond Platnumz kutengeneza kiki tu kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kukuza industry ya muziki wake ambao hivi sasa umekuwa kama unasuasua hivi kwa kauli ambazo zinaendelea kuzungumzwa na baadhi ya mashabiki kutokana na bwana mkubwa Diamond Platnumz kujihusisha sana masuala ya kiki sasa kuliko muziki tofauti na zamani bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Media kwamba mama mzazi wa Zuchu wa Diamond Platnumz bana, bibie mama Dangote amefungua kusema kwamba muda sahihi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz wa kuoa bado, endapo kama utafika atautangaza, na mwanamke ambaye atakayemuoa sio Zuchu, ni mwanamke wa hadhi yake. Ni kauli ambayo ina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba kauli hii ambayo ameitoa mama mzazi wa Diamond Platnumz, mama Dangote, unaona kwamba ni kauli sahihi kwa mwanae? Na kwa nini mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimpangia sana bwana mkubwa Diamond Platnumz wanawake wa kuoa? Unadhani kwamba hii ni sahihi kwa wazazi kweli kuwapangia watoto zao wanawake sahihi wa kuoa au wanaume wa kuoa? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy mwanzo mpaka tumefikia. Tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza kwa update hii mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitakazo na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.